Vijana ndio taifa la kesho. Sasa kama kweli nyinyi watu wazima mnatambua kwamba vijana ndio taifa la kesho, si ndio? Sasa hilo taifa la kesho ambalo mlikuwa mkilisema kila siku ndio hila sasa hivi. Sisi ndio vijana ndio taifa la kesho, tumeshakuwa tu vijana sasa hivi. Sasa tunahitaji muda wetu na sisi tuhitaji kile ambacho kilichokuwa ni cha kwetu, kwa sababu mlikuwa mnatuambia vijana taifa la kesho. Imefika muda sasa tunahitaji kitu chetu. Kwa nini mnatuzuia? Tupewe kile ambacho sisi tunastahili. Umesikia kanuni na watu wengine?
Yeah.
Hicho ni cha kwanza. Kaka Nuru, unajua Roma haikujengwa siku moja,
Exactly. Took years.
unaelewa?
Yeah.
Unajua maandamano mara ya kwanza watu wakati yanapangwa kutokea, watu wengi sana, baadhi ya wao walikuwa hawaamini kwamba yatakuja kufanyika kutokana na historia ambayo tumeitengeneza sisi kwa nchi yetu. Lakini tulifikia hatua kuandamana kwa sababu vitu vilikuwa vinamrundikano, vitu vingi, mambo yalikuwa mengi. Ikafika muda tukafanya hivyo na ikatokea kweli, si ndio? Katika kila safari yoyote ya maendeleo lazima watu muachane. Hamwezi kuwa sawa watu wote, lazima mtofautiane, na huo tofauti ndio unaotengeneza maendeleo ya baadaye ambayo kile mnachokitafuta. Hamwezi kuwa sawa siku zote, lazima mtofaute, lazima mtengane tu, fikra, mtazamo na kila, lazima mtengane. Sasa huo mtengano ndio unatengeneza future iliyokuwa bora. Unaona tukizungumza hapa, kuna watu wanakaa wanalipwa hela kwa lengo la kuja kuzuia ama kucrash kwenye hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. Unanielewa kaka Nuru? Wapo watu ambao wanalipwa hela wanakuja paka hapa, wanakuja kuzungumza ujinga na ni upumbavu na ni kitu ambacho kwa akili ya kawaida, kwa mtu mwingine na akili ya kawaida hawezi. Hivi naomba uniambie, mtu ameshiriki katika mauaji, mtu ameshiriki katika mauaji ya watu wasiokuwa na hatia, mtu ameshiriki katika mauaji ya watu ambao walikuwa nyumbani kwao, majumbani kwao. Unanielewa? Leo huyo huyo anakuja anakupa hela uende ukamtetee kwa watu. Hiyo unanunua uhai au unanunua haki ya watu wengine. Kumbuka hata wewe mwenyewe ipo siku watu wanakuja kununua haki yako.
Enes, nikwambie kitu. Enes, nikwambie kitu brother, kwa sababu wewe ndo nani wa mwisho tutamalizia hapa. Mimi personally babangu mimi alikuwa ni kada wa CCM. Unaelewa eh? Mimi personally mimi sina shida na watu mtu kuamini kuwa mwanachama wa CCM. Unaelewa? Sina shida hiyo.
Yeah.
Ila sasa hivi tuna hatari moja, tunaongozwa kwa sababu unapomzungumzia Samia moja kwa moja utazungumzia CCM. Unaelewa?
Yeah, big time.
Yaani utaacha kukwepa kumzungumzia CCM.
True.
Sina shida mimi na nani na watu ambao wamejiunga na CCM.
True.
Sababu babangu mimi alikuwa ni CCM, kada wa CCM, tena wale watu wa mwanzo mwanzoni mwanzoni mwanzoni.
True.
Unaelewa? Shida iko kwa mtu ambaye anashabikia na anafurahi sana watu ambao wamekufa.
True.
Unajua tumepoteza maelfu ya watu. Bro, tathmini zinazodanga hizo takwimu zinazotajwa sio za kweli.
Big time.
Bro, ni malaki ya watu wamekufa. Sio maelfu, sio 10,000, ni malaki ya watu wamekufa. Unaelewa? Big time watu wamekufa. Lakini mimi napata shida kwa rafiki yangu ambaye mimi nimempa, of course inawezekana sio na umuhimu sana kwako kwa asilimia zote hizo, lakini mpaka mimi nao kukutana tumeongea hata hapa TikTok, hata kama hatuna namba, unaelewa eh? Tunazungumza, lakini mimi tuliaminiana sisi ni marafiki, unaelewa? Sisi ni marafiki. Mimi nathamini sana friendship, unaelewa?
Yeah.
Lakini inanipa shida sana kwa wewe unatumia nguvu kubwa kuaminisha kwamba watu waliokufa walijitakia, unaelewa?
Yeah.
Ili hali kuna watu walipigwa risasi nyumbani, wametoka nyumbani, wamekuwa wameshutiwa nyumbani, sio?
True.
Unaelewa? Watu wamepigwa risasi za vichwa, wako nyumbani, mwingine anaenda kupata nani bidhaa dukani, amepigwa risasi.
True.
Lakini wewe rafiki yangu uko mbali, unasema kataa maandamano, alafu kibaya zaidi unaanza kutunga baadhi na uongo, unaaminisha maelfu ya watu kwamba eti kwamba kitu hichi hapa kiko sahihi, kitu ambacho sio kweli, ni uongo, na unajua kabisa ni uongo.
Yeah, true.
Unanielewa? Yaani hicho kitu kinaumiza sana.
Yeah.
Okay, tutaenda kwenye tutakinzana kwenye itikadi, lakini tunakuja kwenye realistic, tunajadili reality issues. Unanielewa? Watu wamekufa, Na imagine watu ambao wamekufa ni walikuwa kwenye right track, wanadai haki zao. Watu wanadai haki. Unakuja unaambia watu okay, mimi siwezi kiunafiki unafiki eti mimi siwezi kushawishi watu waandamane kwa kuwa mimi niko mbali. Nonsense. Sio, unanielewa? Ni upumbavu. Wewe ambao unasema uko mbali tuwezi kushawishi, na wakati unakula mema ya nchi na unajua kabisa watu wanaopambana nyumbani hata milo mitatu wanakosa. Unanielewa? Wewe ambao uko mbali ndio ipaswa kabisa ungeshawishi watu waang'ang'anie haki zao, maana sio kosa. Umeelewa? Kwa sababu wewe ulioko huko umepata opportunity nzuri, unafanya kazi vizuri na unatuma hela nyumbani vizuri. Eti kusema kwamba eti mimi siwezi kushawishi sababu niko mbali, bora ningekuwepo, ni unafiki mkubwa. Tena nakuona kama tutusa taira big time, yani nakuona ni taira ambaye hujielewi. Tena wewe ambao uko mbali ndio ungepasa kabisa utie nguvu. Wewe umepata exposure, inatakiwa utie nguvu. Okay, nyumbani kwetu hatuna madini. Nyumbani kwetu tuna madini. Huko mahali uliko hawana madini, wanaendelea, wana usafiri mzuri, wana maisha mazuri, kila mtu anafanya kazi. Kwa nini usihimize hicho kitu? Eti unajifanya una hekima eti mimi nataka kwa kuwa mimi niko mbali siwezi nikashawishi watu eti wakafa. Tutusa, taira, pumbavu, jinga. Unakuja na elimu za kipumbavu pumbavu eti kusema kwamba eti kwamba unatumia hekima. Tutusa, bumunda. Ngoja nikwambie, huna hekima yote. Wewe ni muuaji kama wauaji wengine. Kama mtu anapambana kutafuta milo mitatu anakosa kwenye nchi ambayo ni tajiri, alafu unakuja hapa unasema kwamba eti siwezi kushawishi kwa sababu niko mbali. Bumunda, wewe ni bumunda, pumbavu. Umeelewa? Yaani una tofauti na muuaji yoyote tu. Unanisikia? Mtu ambaye uko nje ndo muda wako mzuri wa kuongea vizuri. Hauwapeleki watu kufa, unawapeleka watu kwenye hatima zao. Sio, unanielewa? Watu wanatoka kuandamana, hawatoki kwenda. Sikiliza, na sijui ni kwa nini watu eti kwamba mnatemu kwamba eti maandamano ni fujo. Kwa nini mnaposikia maandamano mnawaza tu kwamba ni fujo itatokea, kama nyinyi sio watu wa fujo? Okay. Kwa nini kila mnaposikia maandamano Tanzania wana calculate nani damu? Kwa nini? Kama sio nyinyi mnapanga kuua watu. Kwa sababu maandamano yako katiba. Huwezi kuambia halaiki ya watu wa mamilioni wote tu waandike barua. Hakuna sheria ya namna hiyo. Ni ubumunda huo, ni utaira. Umeelewa? Huo ni utaira. Kwa hiyo ukiwa nje mimi nawashauri tu kwa uzuri diaspora. Kwa uzuri tu. Kwa uzuri tu. Mahali ambako mmeenda ni kwa sababu nyumbani hakuna opportunity. Umeelewa? Mimi nawapa big up sana ambao mko nje. Umeelewa? Kwa kwanza mmechungulia fursa nje, umeelewa? Mkatoka mkaenda kutafuta fursa nje. Kwa sababu nyumbani hatuna fursa. Ile hali nyumbani tuna kila kitu. Nyumbani sisi tuna madini. Nyumbani sisi udongo wetu mzuri unaota kila zao. Huko Ulaya ambako mpo hakuna embe ambalo linaota. Hakuna nanasi ambayo inaota. Umeelewa? Hakuna chungwa ambalo linaota. Yote yanatoka nyumbani kwetu sisi kwenye nchi ya maziwa na asali. Sasa kwa nini ndugu zetu waanze kuteseka? Kwa nini ni lazima kila msomi ndio apate kazi? Na kati huko ambako mpo nyie, hata mtu ambaye hajasoma ameandaliwa system nzuri ambayo anaweza akafanya kazi, akapata hela na akalipa kodi, hata kama ni bumunda kiasi gani. Kwa sababu sio wote tumeandikiwa tutafaulu kupitia shule. Sio, unanielewa eh? Sasa nakupa hii elimu, sio wote ambao Mungu ametupangia tutasoma ndio tule kupitia shule. Sio, unanielewa? Serikali ina uwezo wa kutengeneza system kila mtu akapata hela, kila mtu akafanya kazi, kila mtu. Ndio maana wenzetu hata anaenda ba anaosha glasi. Baa gani Tanzania utaenda kuosha glasi ulipo pesa? Na kuuliza nyie mabumunda ambao mnasema kwamba eti tuko nje tunashawishi watu kufa. Baa gani Tanzania utaanza kuna nini? Acha tuwapige nondo kwa sababu nyie ni mataira ambao mnajifanya mnatumia hekima, kumbe hamna hekima yote. Ni mapumbavu tu. Mnakuja mnataki watu wetu kwamba eti watu wetu eti wanashawishi ili wapate pepa. Yo, mimi nitakaa Ulaya kwa miaka yote ambayo nitataka, lakini hata siku moja sitaomba passport ya Ulaya. Kwa sababu najua Tanzania pako vizuri. Na wala siishi Ulaya kama mkimbizi. Umeelewa? Mimi siishi Ulaya kama, na wala sihitaji passport ya Ulaya. Wala sihitaji kuwa na makaratasi ya Ulaya. Ya nini? Nyumbani tuna kila kitu, tunapambana kwa sababu nyumbani tuna kila kitu. Mimi sio limbukia na makaratasi. Mimi sio limbukia, nilikuwa natafuta makaratasi, natafuta mwanamke Ulaya eti mpaka nipate na kile. No. So Huu ujumbe wafikie vizuri sana, naambieni kweli. Nyie ndio mna nafasi kubwa sana kwa sababu mna exposure kwa ajili ya kuikosoa serikali. Nyumbani madudu mengi yanafanyika na mnafahamu hicho kitu. Nyumbani madudu mengi yanafanyika. Tuna watu wamesoma vizuri sana nyumbani, lakini mpaka leo wanagongea buku kwa watu wameishia darasa la saba. Mnafahamu hicho kitu, mnafahamu hicho kitu fika, lakini mnakaa kwenye platform mnaanza kujaza watu upumbavu eti kataa maandamano. Nani amesema maandamano ni vita? Nani amesema maandamano ni vita? Nyinyi matutusa, mataira. Nani amesema maandamano ni vita? Au msome hata katiba yenu. Katiba inaruhusu watu kuandamana kwa amani. Mnakuja mnajaza watu upuuzi tu. Acheni hizo mambo. Watu wamekufa, tumezika ndugu zetu, marafiki zetu.
Kaka Kanuru.
Nyinyi ndio watu ambao natakiwa mtumie fursa hii kwa ajili ya kuambia watu mambo mazuri, kuambia watu jamani, huku tulipo kuna fursa hii na hii na hii. Huku imagine mtu anachukua mbwa wa mtu tu anamtembeza, anaingiza pesa nyumbani kule, mbwa ambao wanafugwa nyumbani wanapigwa, wanauliwa kule, lakini wenzetu huku wanatumia fursa. Mtu anaajiriwa anatembeza mbwa, umeelewa, apate hewa tu nje, afu anaingiza pesa. Hiyo fursa hakuna nyumbani. Nyumbani huku wenzetu wameweza, hawezi kujua tajiri ni yupi, hawezi kujua maskini ni yupi. Ni system ambayo iko vizuri. If you have money, good for you. Umeelewa? Lakini nyumbani kwetu unakuta mtu ana pesa ndo ananyenyekewa. Huku hauwezi kujua hata askofu yukoje, lakini nyumbani utajua kwa sababu ni ulimbukeni ambao tuko nao. Sijui unaelewa, ni ulimbukeni ambao tuko nao. Kwa hiyo tunaishi kwenye zile double standard. Ulaya kijana wa miaka 18 anapiga Mercedes Benz.
Yeah.
Si unanielewa? Hajali chochote.
Mm.
Gari Ulaya utajivunia nyumbani tu, utatamba tu huko, lakini huku mtoto anaendesha, mtoto wa miaka 18 yuko anaendesha Range Sport, umwambii chochote kwa sababu system yao iko vizuri, wana enjoy kulipa kodi, mtoto anapewa hela kila mwisho wa mwezi. Lakini tunasema hizi fursa nyumbani, ili nyumbani kwetu tuna kila sababu ya kuwa matajiri na sio maskini. Unaposikia mtu anasema kwamba anataka kuandamana, ndio imefikia kilio cha mwisho kwa ajili ya kuwakilisha kwenye serikali. Tunalia mara ngapi serikali haisikii? Tunalia mara ngapi serikali haisikii? Alafu unakuja unawaambia watu upumbavu upumbavu, kataa maandamano, kataa maandamano, nonsense, stupid. Hennessy, endelea. Tena hata unikumbusha kitu cha ajabu sana.
Yeah, unajua sometimes natamani kujua yani huyu mtu ambaye anapinga hiki kinachoendelea, yani anapewa kiasi gani cha fedha? Na je, hicho kiasi cha fedha unachopewa ndio thamani yako wewe halisi, ndio utu wako? Yani huo ndio utu wako yani. Yani hiyo ndio thamani yako, yani ndio thamani uliokuwa nayo wewe. Yani unakuja kumtetea mtu ambaye kafanya kitendo kitu ambacho hata wewe mwenyewe personally umeona kilichotokea. Na hakuna matamko, hakuna kauli zilizokuwa sahihi, kauli za kushawishi wewe kuweza kupokea hiyo hela na kuja kuingia mmoja kumtetea tena. Unapewa kiasi gani cha fedha? Watu wamepoteza wazazi wao, wamepoteza baba zao, wamepoteza watoto, mpaka watoto wadogo wamekufa. Wewe ni mzazi, unakubali vipi kununulika? Wewe unakubali vipi kununulika? Kwa sababu zipi za msingi? Unalipwa kiasi gani? Huenda hiyo fedha ambayo unapewa wewe haudeserve kupewa. Sio thamani yako hiyo, sio hela yako ambayo utakiwa kudeserve kupewa. Wewe unaweza kuwa una deserve zaidi ya hicho. Zaidi ya hiko. Tumeona mfano mzuri tu baada ya kutokea walioshiriki kwenye kuua watu wamepewa kiasi gani cha fedha. Unajua Kanuru, mimi niko huku lakini nipo kwenye cycle ambayo nakutana na watumishi wa umma. Yaani watumishi wa umma, watumishi wa serikali, mimi nakutana nao mara kwa mara, tunakaa tunapiga nao story. Tunakaa tunapiga story kama nanili Kanuru. Yaani kuna askari ambaye fedha aliyopewa, yaani kwa akili ya kawaida, hata kwa wewe mwenyewe ukifikiria ukasema kwamba huyu ndo alishika bunduki akapiga, na ananiambia mwenzake wameshatoka kwenye mkuu, wamekuja wamekusanyikana, anakuja anajisifu mbele ya wenzie, bwana, nimewadondosha watu wengi, nimedondosha watu wengi. Imagine anakwambia, anajisifu mbele ya wenzake kwamba nimedondosha watu wengi, nimekudondoshea watu. Nakumbuka nilivyokuwa kozi ndio nilikuwa najifunza sasa kwa ile range nimekuja kuifanya huku. Mtu anajisifu mbele za watu. Alafu wewe mbona unapiga, nyinyi ni watumishi wa umma, nyinyi ni vyombo vya ulinzi na usalama. Jukumu lenu nyinyi ni kulinda usalama wa raia pamoja na mali zake. So nao nyinyi mnachofanya ni kitu gani? Mnafanya kitu gani? Usalama upi ambao mnaulinda? Mnalinda kina nani?
Kama nyinyi wenyewe mnashika bunduki, mnaamrishwa mshike bunduki, mwapige watu ambao ndio mna jukumu la kuwalinda. Sasa unakuwa unamlinda nani?
Mambo ya ajabu sana.
Je, hiko kiapo ulichokiapa siku unamaliza una pasi au chikozi, kiapo ulichokiapa, ulivyovaa jezi ya kaki, umevaa nguo ya madoa mabaka mabaka, kiapo ulichokiapa, hivi mnavikumbuka hivyo viapo mlivyoviapa?
Yaani,
Kwa sababu kwenye kiapo kuna neno lilitamkwa kwamba nitailinda na kuitetea nchi yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa unailinda katika minadhili ipi? Kwa kuua watu? Ni ulinzi upi? Unamlindaje mtu kwa kumuua mtu?
afu wale watu ambao wamefanya protest bro, sio kosa, hawajafanya kosa. Listen, hata mabaya ambayo yalitokea, watu wakachoma vitu, wengine wakatumia mwanya ule kwa ajili ya kufanya uhalifu. Niamini mimi, kama misingi ingetengenezwa vizuri, ule ubaya usingetokea. Trust me, yani hata ubaya usingetokea. Watu
Unajua haki ya maandamano of course yes, ipo kikatiba. Kikatiba unaruhusiwa kuandamana kwa kufuata utaratibu, lakini kaka Nuru, nimekuja kusikia sehemu kwamba maandamano yaweze kufanyika lazima iwe na kibali. Nikasema yes, vizuri, ni sahihi unachokizungumza, lakini hicho kibali kinatolewa na ma OCD. Sasa ukiangalia ma OCD wote ni watu ambao bosi wao wanajua maandamano yakifanyika, maandamano yatakuwa namgusa yeye moja kwa moja. Unakichwa kibali atakitoa OCD, bosi wake ni Mheshimiwa Rais, na maandamano atakayofanyika ni kupinga upumbavu ambao anafanya Mheshimiwa Rais. Unahisi OCD atatoa hicho kibali?
No.
Kwa sababu akitoa kibali anahatarisha kazi yake. Yaani akitoa hicho kibali anahatarisha kazi yake, hicho kibali atakitoa. Sasa watu hawahitaji hizo propaganda, na ndio maana watu wanaamua kwenda front wao wenyewe, kwa sababu wanajua hata akija kufuata sheria na taratibu haziwezi zikasikilizwa, haziwezi zikafuata hizo sheria na taratibu. Wewe sasa hivi leo Nuruvazi hapa, wewe ndio unipa mimi nafasi ya kumtukana binti yako, na kuja nataka nimtukane binti yako, utaniruhusu nitukane binti yako? Kwa sababu nikimtukana binti yako nimekutukana wewe,
Yeah.
kuniruhusu. Sasa naomba leo uniambie ni OCD gani ambaye atakakubali kutoa kibali cha maandamano na kumpinga Mheshimiwa Rais, wakati hiyo Mheshimiwa Rais yeye ndio bosi wake. OCD yupi atakubali kutoa hicho kibali?
Sasa ndo kitu ambacho tunakipambania sasa, tunaandamana, tunataka tujitenge.
Lakini sasa ndio maana kaka Nuruvati sasa, kwa sababu watu wameshajua kwamba hata nikisema nifuate taratibu siwezi nikafanikiwa. It's better niende front mimi mwenyewe na hiki kinachoenda.
Kimsingi Hennessy, kimsingi hayo yote yanayofanyika ni vitisho tu kwa wananchi, ambapo tumefika mpaka sasa wameshikwa pabaya, kwa sababu mpaka hatua hii mataifa mengine yote yanaangalia Tanzania na nini itakuwa reaction. Kwa hiyo kwa kuwa wameona kwamba wameshikwa kwa pabaya, ndio maana unaona yanayoendelea kuvitisho ili sisi.